Unajua toyo?
Ndio.
Huyu nyoka alitegeshwa kwenye toyo. Unajua kuendesha toyo?
Ndio, ninayo natumia.
Eh? Unatumia toyo?
Ndio.
Unatumia toyo. Ulipata ajali ya nini?
Ya pikipiki.
Ya pikipiki.
Ndio.
Tembea. Nenda. Wewe ni mzima. Nenda, kimbia.
Na ilikuwa ni ila adui, kwa sababu hata kazini mara nyingi ikitokea shida, mimi ni mwalimu. Mara nyingi wanasema fulani tusaidie kuombea watoto. Nikamwambia jamani, mimi kazi sio ya kwangu, lakini huwa naenda na kuombea. Sasa na mara nyingi huwa napenda kufunga, lakini ikawa sasa adui ametafuta njia gani ya kuzuia ile kusudi la Mungu lisiweze kutimia. Lakini kupitia kwa nabii, kuanzia siku ile niliacha, na usiku ule wakaja kwenye ndoto wakaniambia, yaani wewe ilitakiwa leo ufe, kesho kutwa uzikwe.
Leo
Leo ufe, yani ile usiku ule wa Ijumaa, ile Ijumaa naambia wewe ulitakiwa ufe, alafu kesho kutwa uzikwe.
kwa Ijumaa ile ambayo ni leo.
Ambaye ndio. Lakini mimi namtukuza Mungu.
Umeona hiyo? Ati afe Ijumaa, leo siku ya tatu azikwe. Ndio alikwambia hivyo.
Ndivyo walivyoniambia.
Alafu Ijumaa akaponywa na leo yuko ibadani.
Amen. Na kingine niliwahi kuja kwa picha, lakini ile picha niliyoleta tu siku ile, mimi nilikuwa nimeleta picha kwa sumuni la kumletea baba. Baba na mimi tulikuwa hatuelewani na ndugu zangu wote. Cha kwanza cha kushangaza tu nabii akaniambia, ndugu zako wako wapi? Mimi kwanza nilishangaa kwa sababu wale ndugu zangu ni wa mama mwingine na tayari walishanitenga kwa sababu mimi namtegemea Mungu. Lakini Mungu akaamua kufanya jambo kupitia lile jambo, akaniambia kalete udongo. Nilivyoenda baada ya ule udongo, yule baba na amepona, alikuwa hawezi hata kutembea, sasa hivi anatembea na anamtukuza Mungu.
Ameinuka.
Ameinuka na anatembea, anafanya shughuli zake.
Shangilie Yesu. Hebu sema Bwana anafanya. Toa sauti, sema Yesu anafanya. Amen. Mungu akubariki sana na neema ya Kristo iwe juu yako. Unajua sio kila unachokiona unaweza ukafikiri nimeanguka, kumbe kuna mtego umetegwa. Amen. Kuna mtego umefanyaje? Yeye anasema kwamba amepata ajali ya nini? Ya toyo. Lakini mimi naona nyoka ametega sumu. Na ameniambia yeye amepata ajali. Hajaniambia ya toyo. Lakini mimi nikamwona nyoka chini ya nini? Ha? Sasa sio kila kitu, hata ukianguka usichukulie kuanguka tu ni kuanguka. Shetani anaweza kutengeneza mazingira yoyote kwa kusudi la kuharibu maisha yako. Sasa kwa sababu uzingatii mambo, mwambie ndugu yako zingatia mambo, usiyapuuze. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Usiyapuuze mambo. Kila kitu anza kwanza na Yesu. Mwambie Yesu ingilia kati. Mungu akubariki sana. Uponyaji wako tayari na hakuna atakayekuua milele.
Amen.
Na wale waliosema watakuua ni wafanyaje? Ni wasamehe.
Wale wanatakiwa na wenyewe Mungu awaadhibu.
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi Dadio, umejua kunifurahisha